Siku moja baada ya mkasa wa ajali ya barabarani iliyosababisha vifo vya abiria 18, maafa zaidi yameripotiwa huku idadi ya watu walioaga dunia ikiongezeka hii leo. Abiria watatu waliokuwa wanaendelea kupata matibabu ya dharura katika hospitali ya Kabarnet wakizidiwa na majeraha waliyoyapata na kuipa dunia mkono wa buriani usiku wa kuamkia leo. Na sawa na msiba usiokosa mwenzake, familia moja inaomboleza vifo vya watu 6 kutoka familia hiyo, miongoni mwao mume na mkewe waliokuwa wanasafiria lori hilo. Na huku majeruhi wakiendelea kupata matibabu zaidi katika hospitali tofauti, baadhi ya walionusurika ajali hiyo na ambao wamepata nafuu wamezungumzia jinamizi hilo.
Sasa vile gari ilikuwa inaenda, kuna mbuzi ilitokea mbele. Sasa ilikuwa nataka kuepa hiyo mbuzi. Sasa ndo gari ikaanza kujiroll, watu wakaumia.
Tulipoteza hapo watu 14 wenye walibaki hapo kwa sababu ya mzigo. Kwenye iliua watu kabisa sana ni mzigo.
Aidha, magavana Josphat Nanok wa Turkana na Stanley Kipitis wa Baringo, wakiwa ni viongozi wa eneo kulikofanyika ajali hiyo, walifika katika eneo la mkasa pamoja na kuwatembelea majeruhi katika hospitali tofauti, huku wakiomboleza kwa pamoja na kutoa rambirambi zao kwa familia za waathiriwa.
Public transport has been paralyzed. There are no businessmen who want to invest into that.
Retraining ya madrivers wakuwe na period, if they say 10 years or 5 years or 15 years, wakuwe exposed again.
Ajali hiyo ya hapo jana ilihusisha lori la polisi wa utawala lililokuwa likiwasafirisha abiria waliokuwa wanatoka eneo la Marigat. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.